Mwanamke ni mstawishaji wa jamii. Bila mwanamke hakuna jamii. Kwa hiyo wanawake, ninyi ni viumbe wa thamani na Mungu awabariki sana. Familia yenye malezi bora hutengeneza raia na waumini wema, wenye heshima, nidhamu, upendo, waadilifu, watii, wachapakazi, wacha Mungu na wenye kuchangia katika maendeleo ya taifa. Mzazi usipojiheshimu, usitegemee watoto wako watajiheshimu. Mama kwenye nyumba yako, kama wewe kazi yako ni kupanga tu foleni ya wanaume, unatengeneza kizazi cha kupanga foleni za wanaume. Jinsi tunavyowataka watoto wetu wawe, basi na sisi tuwe hivyo tunavyotaka watoto wawe. Kama mama ni mvivu, atatengeneza kizazi cha watoto wavivu. Kama mama hana muda na nyumba yake, atatengeneza kizazi cha watu wazurulaji. Tutafute pesa, lakini tutengeneze muda wa kuwa na familia zetu ili tujenge familia bora. Vinginevyo tutatafuta fedha, lakini zitaishia kutatua matatizo na hazitatuletea furaha. Heshima, nidhamu, upendo, uadilifu, utii, uchapakazi, wacha Mungu na wenye kuchangia katika maendeleo ya taifa. Haya yote yanatengenezwa kuanzia ngazi ya familia. Na mama huyu mwanamke ana kazi kubwa kama mwalimu wa kwanza, kwa sababu mwanamke ndiye mwenye muda mwingi sana na watoto kuliko hata huyo baba hapo mahali hapo. Sasa kama baba hana muda, mama hana muda, mnategemea mtakuwa na watoto gani, kizazi gani? Ninyi ni wakombozi wa familia. Kama mume wako hana muda, basi wewe uwe sehemu ya kuikomboa familia yako, usiwe sehemu ya tatizo tena. Sababu mwanamke ni mkombozi wa familia yake. Halo, halo.